Kitu kingine ambacho mimi nafikiri Simba anapaswa kuwa makini ni logistics za mechi. Hii game Simba sitafute hela. Kwa maana gani? Mashabiki wapunguziwe kiingilio. Mashabiki wawekewe kiingilio cha shilingi 3,000.
Wapunguziwe kiingilio ili uwanja uitike.
Yes, kwa sababu mimi nikupe mifano. Ukiacha uzinduzi wa African Football League, Simba dhidi ya Al Ahly, Simba hajacheza tena uwanja mpaka sasa.
Yeah. Na mechi nyingine ambayo ilijaza uwanja mpaka ukatapika ni ile ya Taifa Stars na dhidi ya Uganda.
Hicho ni kitu kiko wazi. Achana na nazungumzia kwenye ligi hapa, hizi klabu.
Kwa michezo ya Simba. Simba kwa michezo yake ni mchezo mmoja nafikiri, huo huo wa ufunguzi wa Super League.
Michezo ya Simba. Yaani ukiacha
Na ule ufunguzi wa Super League ulikuwa na vitu vingi ndani yake na ndio maana uwanja ukajaa.
ndio maana nasemaje? Hili sababu uwanja wetu sisi hauna vitu ambavyo vinamfanya mchezaji, shabiki wa mpira aenjoy kuwa ndani ya uwanja, si ndio? Yaani ukitaka tu maji ya kunywa maana utafutie maji vya makopo, si ndio?
Na vikati kiu vile.
Ukiwa unasikia njaa maana utafute bites, si ndio? Ung'ate, si ndio?
Ya, bali sio vikacholi kacholi.
Kwa hiyo haumfanyi shabiki aenjoy kuwa ndani ya uwanja wa mpira. Sasa basi mpunguzie kiingilio kwenye huo mchezo ili aje uwanjani kwa hamasa kubwa na akiwa na jezi. Jezi nimeona juzi hapo promotion za Sunderland, si ndio? Amepunguza jezi. Manake mpe shabiki jezi aingie uwanjani kwa gharama nafuu ya jezi na aingie uwanjani akiwa na uwezo mzuri wa kwenda kusupport timu bila kuwa na maumivu ya kiasi ambacho amekipata.
Sawa sawa.
Mashabiki wa Simba hata Yanga wenyewe wanajua kwamba hawahitaji gia kubwa kuwafanya waingie uwanjani. Katika mashabiki ambao wanapenda mpira Tanzania ni mashabiki wa Simba Sports. Lakini mashabiki wa Yanga wanapenda klabu yao kuliko mpira.
Ona.
Tofauti. Elewa hicho kitu. Mashabiki wa Yanga wanaipenda klabu kuliko mpira.
Kuliko mpira.
Ndio maana kwenye mechi za Yanga huwa hawawezi kujaza uwanja.
Yeah.
Unanielewa sijui nakueleza hicho kitu. Yaani jambo la Yanga ambalo linahusu either ni ku defamate club, utamwona shabiki wa Yanga hata kama yuko na njirinji atakuja amenyanyua panga juu.
Kama kosa la kasi hivi walivyolishupalia
Umenielewa vizuri? Atakuja na amenyanyua panga juu. Lakini kumwambia huyo huyo nenda uwanjani, haendi uwanjani.
hawaelewi, hawezi kuja.
Ndio shida inapokuja kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Yaani shabiki wa Yanga atakuwa anapiga kelele akiwa nyuma ya TV anaangalia kwamba Pacome amezingua pala, lakini yeye hajaenda uwanjani. Mashabiki wa Simba hawahitaji gia kubwa kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Umekuwa ni utamaduni wao. Lakini kwa siku za hivi karibuni kujaza uwanja kwa kikosi cha Simba hawaingii kwa namba kubwa, na namba kubwa nafikiri ni mechi ya African Football League kwa siku za hivi karibuni. Mechi dhidi ya Horoya tuliona Simba walijaza uwanja. Nkana Red Devils Simba walijaza uwanja. SC Vita Club pia Simba walijaza uwanja.
Ya, Simba alijaza uwanja.
Ni mechi ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba Simba wamehamasika kwenda kufanya vizuri. Lakini kwa kikosi cha Simba cha sasa hivi, why usiende uwanjani mshabiki wa Simba? Na ni Simba inahitaji kwenda kutinga hatua inayofuata nusu finali.
Mukwala, Ateba, Mpanzu, Kibu Denis, Yusuf Kagoma, Fadlu Davids kwenye mbao.
Timu wanayo, kocha wanaye. Bosi wao wamerudi, wanashindaje kufanya vizuri?
Taita. Na muda wote familia ya bosi inatembea.
Bosi wao wamerudi.
Hata Misri familia ya bosi ilikuwepo.
Bosi amerudi.
Kwa hiyo wana kila sababu.
Mechi ya kwanza ya Masri wamesharuhusu takriban goli 2, na ule mchezo wangecheza sana wangeingia chuma 3 ile siku ile, kwa sababu washukuru VAR hata hivyo. Kwa mchezo huu inatakiwa mashabiki waje uwanjani kwa wingi, kwa sababu ukiangalia mchezo huu una intensity kubwa. Wachezaji wa Simba wataingia na mbinu mkakati tu za kwenda kushambulia ili tuweze kupata matokeo na kufanya kuvuka huu mchezo ili kwenda nafasi nyingine au nusu fainali. Na mchezo huu una mambo mawili tu. Simba ni kuwashambulia Masri, pili ni kuweza kupata matokeo. Unaweza kushambulia na usipate matokeo, ni kama mchezo wa juzi. Simba alikuwa anashambulia sana, lakini walioondoka na matokeo ni Masri. Kwa hiyo uwe na kushambulia na pili uweze kupata matokeo. Ni nafasi gani ambazo Simba wanatengeneza? Peter Passion amezungumzia swala la uchoyo Simba. Ni kweli wana uchoyo. Kuna chance ambayo juzi alipata Kibu Denis kwenye box, ni kitendo cha kumtengea mchezaji mwenzake aweze kuscore, lakini aling'ang'ania ule mpira, mwisho wa siku akadondoka mwenyewe. Kwa hiyo ni changamoto kwenye benchi la ufundi la Simba ili kuzungumza na wachezaji kitu gani wakifanya ndani ya pitch. Ukitaka kuonyesha jambo lako wewe mwenyewe sio kwa ajili ya msaada wa timu, inakuwa ni changamoto. Tucheze kitimu ili tuweze kupata matokeo, vya kwako utaonyesha baadaye.
Simba miaka miwili iliyopita, mitatu iliyopita, ile Simba ambayo inamfunga Oloe, inamfunga Nkana. Ni Simba ambayo ukiangalia walikuwa na umoja, ni Simba ambayo inapambana, ni Simba ambayo ukiangalia inahitaji matokeo kwa udi na uvumba. Ni kitu gani wanakifanya ndani ya uwanja? Wanatoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, bwana tukafanye 1 2 3. Na ukiangalia Simba wanaenda kukamilisha ndani ya pitch. Walichezaga na Ahali hapa. Pape Ousmane Sakho alifanya vitu vizuri. Ukimwangalia Clatous Chota Chama, sio kama Chama unaweza ukasema kwa 90% pale Simba nafasi yake haijazibwa. Inaweza ikawa imepata mtu ambaye ni sahihi, lakini yule mtu ambaye ni sahihi ambao mashabiki wa Simba wanaamini kama ni anaweza kuziba pengo la Chama, asionyeshe vile vitu ambavyo
Aliyeziba nafasi ya Chama pale Simba ni nani?
ni mtu ambaye ameletwa kwa ajili ya kuziba pengo la Chama ni Charles Ahoua.
Ambaye mpaka sasa
Hamna kitu alichokifanya. Yaani ujue ni sawa, ni sawa.
Kwa
ukisema ambacho unajua kuna kuziba nafasi afu na kuna kufanya kitu. Kuna kufanya kitu, Jean Charles ndio top scorer wa ligi mpaka sasa. Maana utamdisvalue kwa sababu ana goli 12, si ndio?
Yeah. Na hata na ndio anaongoza na pia kwenye assist anaongoza Faisal, lakini miungoni naye yumo.
Assist anaongoza ni Faisal, lakini assist anazo, si ndio? Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hajafanya kitu wakati yeye ndio top scorer wa ligi. Unamdisvalue.
Top scorer
Unapaswa kumpa heshima yake. Unapomkompea Chama na Jean Charles, uchezaji wao kuna mmoja yuko very direct, si ndio? Ndio tofauti wa Chama na Aziz Ki. Aziz Ki yuko very direct. Aziz Ki anapenda kuscore, si ndio? Chama anapenda kutengeneza. Ndio tofauti wao.
Yeah.
Chama anaenjoy kuwa kiungo kuliko kuwa striker. Aziz Ki anapenda kuwa striker kuliko kuwa kiungo.
Kiungo.
Ndio tofauti wa Jean Charles na Chama Clatous. Chama alikuwa Simba ni mtengenezaji mwingi zaidi wa matukio ya Simba Sports.
Lakini hata Chama ambayo tunamzungumza hakuja Simba tu kwa msimu mmoja akashaini kama vile ambavyo anaimbwa mpaka leo.
ni wapo
Charles Ahoua ameingia kwenye timu.
Ndio maana nilikuwa namwambia Dutch kwamba ukisema kwamba Jean Charles hajafanya kitu unamdisvalue, ya
hata Aziz Ki.
Yeah.
unamkosea heshima kwa sababu ndio top scorer wa ligi mpaka sasa.
Yeah.
Yaani ligi ambayo ina timu 16, ina mastrika kama kina Dube, mastrika kama kina Ateba, kiungo ndo anaongoa top scorer.
Lakini kiungo ndo anayeongoza kwa ufumanaji nyavu.
Kwa unapaswa umpe heshima yake.
Ujue kitu ambacho ninazungumzia sio kwenye ligi. Mimi nazungumzia klabu bingwa. Ni kitu gani unafanya kwenye timu yako? Charles Ahoua kwenye ligi kuu anafanya kitu ambacho ni kizuri, lakini sio klabu bingwa. Sio mwendelezo wa kile ambacho Chama alikuwa anafanya. Chama kwenye ligi kuu alikuwa anafanya vizuri, kwenye klabu bingwa alikuwa anafanya vizuri. Na ukiangalia mechi za maamuzi nyingi ambazo Chama alikuwa anaamua, unaona anafanya kitu sahihi na unaona kabisa huyu ndio Chama ambaye watu, kuna vitu ambavyo alikuwa anafanya mpaka unasema kwa nini Chama anachezea Simba. Lakini sio Charles Ahoua. Charles Ahoua kuna vitu anafanya ndani, subiri.
Kwani Charles Ahoua ana misimu mingapi Tanzania?
Chazi
Huu ndio msimu wake wa kwanza.
Wa kwanza. Mechi za kimataifa kacheza ngapi mpaka hivi sasa?
Amecheza mechi za kimataifa ngapi na ana assist ngapi kimataifa? Unazijua?
Kwani
Unajua, ngoja ngoja nikwambie, Chama Clatous yupo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 6 mpaka 7 hapa Tanzania, si ndio?
subiri.
Tangu 2018 mpaka 2025 yuko hapa. Piga hesabu ni miaka mingapi hapo? Zaidi ya miaka 7 anayo, si ndio?
Yeah.
Simba imekuwa bora, imekuwa imara ndani ya Chama na wachezaji wengine ambao walikuwepo. Simba Sports ya sasa inajengwa na Fadlu Davids. Ni timu mpya, yani msimkasahau kwamba timu hii ipo kwenye ujenzi, si ndio?
Sasa hivi mwenyewe kasema ajengi timu.
Nani alisema?
Kajipata. Fadlu kashajipata wala. Mpaka leo bado anajenga timu.
Sasa si ni mipango ya Simba. Ukiwasikiliza viongozi wanakuambia wanatengeneza timu, na hata ukimuuliza Kaduguda anakuambia Simba haioni kwa msimu huu, kwa msimu unaokuja.
Wanatengeneza timu.
Lakini ukienda kwa wachezaji anakuambia mwalimu anawaambia kwamba wanataka kuchukua kila kikombe ambacho anashiriki.
Kuna
Kwa hiyo wao ndio wanasema hivyo.
kama mwalimu anasema anachukua kila kikombe anachoshiruki, mwalimu anatengeneza timu.
Maana yake wamejipata. Tunakuja kwenye pointi yetu kwamba wakati huyu Chama anafanya vizuri, si ndio?
Ndio.
Timu ilikuwa inajengwa na watu gani? Watu alikotazama wengi walikuwa ni masenior players, si ndio?
Sana.
Wengi walikuwa ni masenior ambao tayari wamesha enough matured kwenye michuano mbalimbali wamecheza, si ndio?
Shimoni kuna Mkude pale.
Walikuwa na wachezaji ambao tukiwataja hapa nafikiri walikuwa na watu Simba Sports, si ndio?
Sema walikuwa na balaa, wakina Kijiko walikuwa na balaa sana Simba.
Umenielewa? Kina Francis Kahata washafanya vizuri, kina Meddie Kagere, kina Erasto Nyoni, kina Boko, Miquissone, watu wazuri,
Washafanya vizuri. Luis Miquissone
Lali Bwalia.
wakina Larry Bwalya, kina James Kotei, si unanielewa vizuri?
walikuwa wameshaini sana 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 sana.
Hawa ni nyota ambao walikuwepo kwenye ubora mkubwa, si ndio?
Ubala mara Kulibali, mara Kapombe.
Simba wanajenga timu kwa sasa. Ukiniambia Jean Charles hajafanya kitu, nitaona kama unataka kumkosea, unamkosea heshima.
Una disrespect.
Lakini kwenye michuano hiyo ambayo unaicheza, Katika mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba ambaye hana mabadiliko,
mpaka leo
ambaye hana sabu kwenye kikosi cha Simba mpaka sasa, unataka ujue mpaka leo. Yaani leo ndo nakwambia mchezaji wa Simba ambaye hana sabu pekee ni Jean Charles.
Kwenye klabu bingwa.
Kwenye kikosi cha Simba Sports Hana mabadiliko, yani huwezi kumtoa Jean Charles ukamweka, unamweka na
hamna kwenye kikosi cha Simba. Kama